Mimba ya Ajabu. Karibu Kipua Media, jumba la tamthilia za kweli na msimuliaji wako Joseph. Katika kijiji kimoja cha mbali, kilichojaa miti mikubwa na mawingu meusi yanayotanda kila asubuhi kabla ya jua kuchomoza, aliishi binti mmoja aliyeitwa Pili. Alikuwa binti mwenye heshima, tabasamu la upole na moyo wa upendo. Maisha yake yalionekana kama ya kawaida tu, hadi alipokutana na kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Yasin. Mapenzi kati ya Pili na Yasin yalikuwa ya kipekee. Watu walioshuhudia walisema ni mapenzi yaliyoshonwa kwa uzi wa roho, si wa mwili tu. Lakini penzi hilo liliamsha wivu mkubwa moyoni mwa rafiki wa utotoni wa Pili, msichana aitwaye Zawadi. Zawadi na Pili walikuwa pamoja, wakiwa marafiki wa damu. Lakini baada ya Pili kuolewa na Yasin, mwanaume ambaye Zawadi alimtamani kwa miaka mingi, urafiki wao ulibadilika kuwa uhasama wa kimya, wa ndani na wa kishetani. Zawadi aliumia, alihisi kusalitiwa na akaapa kimoyomoyo kuwa Pili hatapata furaha kwenye ndoa hiyo. Miaka ikasogea. Pili alipata ujauzito wake wa kwanza. Wote walifurahi, mume wake, ndugu zake na hata baadhi ya majirani. Lakini furaha hiyo haikudumu. Miezi ya ujauzito wake ilijaa mateso yasiyoelezeka. Maumivu ya tumbo yalikuwa makali kuliko kawaida. Miguu yake ilianza kufa ganzi, mara kwa mara alipoteza fahamu, na usiku aliota ndoto za ajabu. Mara anakula na nyoka, mara analala kaburini, mara mtoto tumboni anamuuma. Hakukuwa na maelezo ya kisayansi. Madaktari walibaki kimya. Hatimaye, siku ya kujifungua ilipofika, ndipo tukio la kushangaza zaidi lilipotokea. Pili alijifungua kiumbe wa ajabu, mtoto ambaye sura yake haikueleweka vyema. Macho yake yalikuwa mekundu kama damu, ngozi yake ilikuwa na mabaka meusi, na kilio chake kilikuwa cha tofauti kabisa. Wazazi wakasema ni mapepo, wengine wakasema ni laana. Pili alihangaika, hakulala, hakula vizuri. Kila siku alijaribu kujielewa, lakini haikuwa rahisi. Hapo ndipo akaanza safari ya kutafuta majibu. Alitembelea waganga mbalimbali wa jadi. Mganga maarufu wa kijiji chao aliyeitwa Twitter alimwambia kuwa huyo mtoto ametumwa na mtu wa karibu. Aliambiwa kuwa ndani ya mimba hiyo kulikuwa na nguvu za giza ambazo zilitumwa makusudi kumwangamiza. Lakini mganga huyo hakumtaja mtu wala kutoa tiba ya kweli. Pili alihangaika zaidi. Kwa msaada wa mdogo wake aitwaye Tatu, ambaye hakuacha kumfariji, Pili aliamua kwenda mbali zaidi, kwenye kijiji cha mwisho kusini mwa bonde alikokuwa akiishi mchungaji mmoja maarufu kwa jina la Mchungaji Endoi. Mchungaji huyo alipompokea Pili, alimtazama kwa macho ya huruma na upendo. Bila kuuliza maswali mengi, alianza maombi ya kina kwa sauti ya upole lakini yenye mamlaka. Alipoomba, mtoto aliyekuwa kimya tangu kuzaliwa alianza kulia kwa mara ya kwanza kama mtoto wa kawaida. Maumivu yote ya Pili yakatoweka ghafla. Alichomwambia mchungaji ni jambo la kushangaza zaidi. Mchungaji Endoi alimwambia, "Pili, umeponywa. Yule aliyekutakia mabaya ameshindwa mbele ya nuru ya Mungu. Mimba yako iligubikwa na giza, lakini sasa nuru imeshinda." Baada ya tukio hilo, mtoto wa Pili alibadilika kabisa, akawa na afya njema na sura ya kawaida. Pili akarudi kijijini akiwa na furaha na moyo uliotulia. Hapo ndipo siri nzito ilipofichuka. Kupitia majirani waliokuwa wanamsikiliza Zawadi akiongea kwa kejeli mara kadhaa, ukweli ulibainika kuwa Zawadi ndiye aliyemroga Pili. Wivu ulimpeleka kwa mganga, akaagiza ndoa ya Pili ivunjike kupitia uchawi wa mimba. Wazee wa kijiji walikusanyika. Zawadi alikamatwa na mbele ya baraza alikiri yote. Alijuta, lakini uharibifu tayari ulikuwa umetendeka. Kwa neema na rehema, Pili aliendelea na maisha yake ya ndoa kwa amani. Alijifunza kuwa si kila anayekupongeza ni rafiki wa kweli, na si kila unayemwamini anakutakia mema. Hii ni simulizi ya maumivu, imani na ushindi dhidi ya nguvu za giza. Hadithi ya Pili ni somo kwamba hakuna uchawi unaoshinda maombi ya kweli.